Hello, Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, habari zenu? Majina yangu naitwa Amos Mazula and today nitakuwa ninafanya breakdown ya wimbo wa Boaz Danken, Uongezeke Yesu. Mimi nipungue, uongezeke Yesu, uongezeke sana. So sitafanya ile copying and pasting kwa sababu nataka niutumie huu wimbo kwa ajili ya kukupa wewe concepts ambazo mimi nazifahamu, ambazo pia unaweza wewe kuziapply kwenye wimbo huu, lakini pia unaweza kuapply kwenye nyimbo nyingine. So tutakuwa tuna share concepts tofauti tofauti ambazo mimi nimekuwa nazifahamu kwa neema ya Mungu, na unaweza pia na wewe ukazichukua hizi concepts alafu ukazitumia sehemu nyingine. So wimbo kwenye key ya A, A ni moja, B ni mbili, B minor ni mbili, tatu ni C sharp minor, D ni nne, tano ni E, sita ni F sharp minor, saba ni A flat diminished, alafu narudi kwenye moja yangu. Lakini wimbo huu pamoja na kwamba upo kwenye key A, lakini una intro yake hapo kwenye inaanzia kwenye key C. Kuna kitu fulani kipo kwenye intro nitakiplay alafu utaona kuna hii kitu hapa. Upo kwenye key C, inaanzia kwenye key C intro. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi au ukaifanyia kwenye melody huku. Manake kwa hiyo ilikuwa inatoka C 7 ya C, 6 ya C, za kawaida kabisa, yani za kawaida. Alafu ukifika 5 1 7 6 5 3, alafu unakwenda flat 5, sawa, flat 5. Kwa hiyo inakuwa au alafu unakwenda kwenye, ukitoka kwenye flat 5 sasa hii flat 5 hiyo, kisha hii flat 5 ya C, flat 5 ya C ndio sita, hii ni sita, na nafikiri hapa ndipo transition yao ilipoanzia ya kuhamia kwenye key A, maanake ni ta, alafu sasa flat 5 ya C, hii si ni 5 ya C, hii ni flat 5. Hii flat 5 ndio sita ya kwenye key A kama unavyoona, 1 2 3 4 5 6 ni F sharp. Kwa ni sita ya key walio wanayohamia sasa, alafu ndo wakaenda kwenye 4. Kuna hicho kitu hapo ambayo hii sasa kama hii ni sita ya A, maana yake kutoka kwenye flat 5 wanaenda kwenye hii hapa D, ambayo hii D major, hii hapa D ni mbili kwenye C, lakini pia ni nne kwenye key ya A. So you need to understand key zote, na kama utakuwa hujanipata vizuri, kuna tutorial moja ipo hapo nimeweka number system za key zote 12, yani zile major scale fingering ndio zitakusaidia kujua ipi ni sita wapi wapi. Ipo hizo tutorial zipo, hiyo series ipo, ina part 1 nafikiri mpaka part 4 au part 5, so ifuatilie, itakusaidia kujua ngapi kwa haraka, sita ni wapi, wapi ni wapi. So wanaenda kwenye D ambayo inakuwa ni 4 ya kwenye A. Kwa mpaka hapo nilipoishia, maana yake walifanya kitu cha namna hii. Alafu unaona hiki nilichofanya hapa, nimefanya trill.
Fanya A na E, alafu na trill kwenye F sharp, alafu nafanya F sharp hapo F F E D. Ukiifanyia mazoezi I hope you get it. It take times kwa baadhi ya watu inachukua, iko ni faster tu watu wanaelewa. So iko hivyo. Alafu akafanya hapa, alifanya 4 4 ambayo ni D ya D major chord. Alafu wakaja kwenye 3 ambayo mimi 3 ziko za aina nyingi. Kuna 3 ambayo unaweza ukashika huku tatu ambayo ni C sharp na A flat, huku kashika E major ambayo ina B na E pamoja na A flat. Alafu wakaenda kwenye 2 ambayo 2 ni D minor 7 ambayo ni D inakuwa ina ya ni B baba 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 minor 7 ambayo inakuwa ina B, ina F sharp, ina A, yani B, F sharp, A, D na F sharp tena, alafu anarudi kwenye A. Hii nilofanya hapa ni sawa na ile nilofanya huko, ziko nyingi, kila chord unaweza kuifanyia hivyo. Kwa hiyo hiki kitu kiko hivyo. So maana yake kwa ujumla wake alifanya Alafu 4, alafu anafanya kwenye video yangu kuna kitu nilifanya hivi na hata wao wamefikiri melody wameipiga. Hapa maana waenda kwenye sita sasa. Mimi nimefanya 6 7 1 ambayo inakuwa ni F sharp. Melody ipo kwenye F sharp, A flat pamoja na A. Ninapofika kwenye A nashika F sharp minor. Alafu nikishika F sharp minor nakuja nafanya F sharp minor ambayo inakuwa ni A F sharp pamoja na C sharp. Alafu nakuja nashika na G 8G ni E major ambayo inakuwa ina B ina E pamoja na A flat, alafu nakuja nashika F sharp minor. Kwa hiyo inakuwa yote inakuwa nimefanya over 6 huku, ambayo inakuwa ni F sharp, C sharp pamoja na E. Alafu kuna hiki kimelody wamefanya. Hii ni wamefanya ni kama arpeggio tu ya nanili, arpeggio ya E. Hii ni E. Kwa hiyo iko hivyo. Japokuwa mimi kwenye piano sikuifanya. Hapa mimi nilifanya tu arpeggio ya ambayo inakuwa ni B E B E F sharp pamoja na B tena. Lakini hapa ndo kwenye kile kimelody cha alafu ndo kwa hiyo hapa maana yake palikuwa pana baada ya hii melody wanauliza na kwenye 4 pa pa pa, inakuwa ni 4. Hata mimi nimeifanya hii pa ra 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 5 alafu ta ra, unaona 4 5 alafu 1 ambayo ni D, power chord ya D nimeshika kawaida, power chord ya D nimefanya na power chord ya E. Naona power chord ya D maana yake nimeshika D na huku D, alafu hapa tu nimeweka A. Na hapa hivyo hivyo E na huku E, hapa nimeweka B.
Ambayo inakuwa ni 6 7 1, ambayo ni F sharp A flat A, alafu nakuja C sharp B, alafu nafanya D C sharp. Kwa hiyo inakuwa nikiziunganisha sasa over 4 nafanya over 5 over 1. Alafu nakuja namalizia na hii sasa ile ile nilopiga kule ambayo ni 4 3 2 1 2 1. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo. Hii nishakufundisha hii. Imepigwa hata kwenye intro, ndio pale wewe mama hapa, maana ndio intro inakuwa imeisha sasa. Kwa hiyo nikiipiga kwa slow nafanya hivi. Alafu ndo alafu na 6. Alafu ndo wimbo unaanza sasa. Wimbo literally wimbo unaanzia kwenye 6 7 1 6 kabisa, ambayo ni F sharp minor, lakini mimi siishiki kama F sharp minor ya kawaida inavyokuwa. Mimi pungue, unaona mimi nashika sita yangu. Hivi ndio vitu nilivyokuwa nataka nikwambie toka mwanzo kwamba I want to share you some concepts ambazo mimi niko nazo. 6 mimi ninavyoishika na baadhi ya watu nafikiri ndio kama mnafahamu. Kwa usifahamu, but this is a new 6, nafikiri itakuwa kwako. A very amazing 6. Nakuwa nashika 6 ambayo ni F sharp, alafu nashika 1 na 2. Alafu kuna nafanya ile melody ya wimbo sasa. Alafu nakuja nashika 7 7 2 na 3. Ni aina fulani ya 7 ambayo inakuwa safi sana. Kwa hiyo inakuwa 1 1 1. Mimi huwa nashika za namna nyingi sana. One kuna namna nyingi. Kuna 1 ambayo ni hii ni major 7 voicing. Oh, ni nani? Hii ni major 9, ni major 9. Sababu ina 9 hapa. Major 9, A major 9. Kwa hiyo hii kitu nilikuonyesha hata kule. Kwa hiyo inaanza right. Alafu left inakuja napanda hapa. Kwa hiyo wewe, hii nimefanya na kawaida kabisa F sharp minor. F sharp minor. Hiki melody kama unakikumbuka hata kwenye intro nimekipiga. Uongezeke kwenye pale hapa ni wewe uonge. Hapa nafanya kitu kimoja kinaitwa harmonizing the six. Wewe uongezeke. Hii ni movement na kutoka kwenye 2 kwenda kwenye 5. Okay. Kwa hiyo hapa nakuwa nimeshika B, nashika na E, B na E. Huku nakuwa nimeshika C sharp na F sharp. Hold F sharp naifanya trick ndio kwenye B, C, F, C sharp. Huku nakuwa nimehold kitu changu kitu vile vile B na E. Kwa of course kushoto itakuwa ni, ukitaka kuongezea unaweza kufanya so kama kushoto inafanya hivi, kulia itafanya. Kwa nini naita harmonizing the six? Naita harmonizing the six kwa sababu moja. Hii hapa ni kama hii ni moja, nitaichukua nitaitafuta sita yake. Sita yake ambayo ni C sharp. You need to learn all this. Nimeshazifundisha hizi. Ni sita. Kwa hiyo ndio maana harmonizing hii na.
Na hii hapa E flat sita yake ni C, kwa hiyo na harmonizing the 6. Kwa hiyo unaweza kufanya kadri unavyoweza. Wewe, kwa hiyo hapo ni uo A E pamoja na C sharp, alafu E flat pamoja na C. Uongezeke. Nimefanya sana hii, nishakuelekeza hii. Alafu naanza tena ni U E. Oh, kuna hiki kitu hiki ni chromatic, nafanya tu kutoka E, E flat, D na D flat au C sharp. Au fingering zake naanzia kidole cha pete, naanzia cha pete, alafu nakuja hiki kirefu nafanya mimi nipungue, alafu uongezeke, narudia tena mimi nipungue. Unaweza ukakipiga tena, ila kwa kujifunza sio kwenye upigaji wako sikifanya kila saa. Pungue wewe, alafu 4 wewe uongezeke, japokuwa kuna sehemu nyingine wamefanya wewe uongezeke, hiki walikipiga hata kwa nishakuelekeza hiki 4 3 2 1, nishakufundisha hiki kitu tayari, ukifuatilia hata kwenye intro nimekipiga pale. Wewe uongezeke. So that's all about. Sometimes huwa nafanya uongezeke. Jamani, hii ni A major 9. Kama unataka kuifahamu pia inakuwa ina A, ina E. Hapa nakuwa nimeshika tu A ambayo inakuwa ina A, B, C sharp na E. Sema nafanya ni voicing tu. Kuna wengine wanashika moja kwa moja, kuna wengine ni major 9 chords. Kwa hivyo mimi nipungue, wewe uongezeke. Sasa hapo mwanzo kuna kile kipande uongezeke Yesu, hiki kile cha mwanzo kinakuwa kimeisha, ambayo mimi nipungue, uongezeke, hapo mimi nipungue, wewe uongezeke, ambayo inakuwa ni 4 5 1. Au kuna baadhi ya maeneo kama wakiwa wanataka kuingia kwenye chorus nyingine na wanafanya wewe uongezeke, you can do it. That's all about that part. Part nyingine ambayo inakuja ni ile uongezeke kwenye nani sasa, kwenye I think this is chorus, ndio chorus yenyewe. Wale walikuwa wanatoka 3 2 afu 1. Huku sasa mimi nifanya kwa melody uongeze. Hii nafikiri nakirudia tena, ambayo inakuwa ni F sharp, A, C sharp, F sharp na hii inakuwa ni F sharp minor, C sharp, A, F sharp moja na A. Alafu nakuja nashika na E ambayo inakuwa ina B, E pamoja na A flat. Yaani kwa hiyo zote zinakuwa over 3, ambayo 3 yangu nimeshika C sharp moja na A flat. Hapo nikienda kwenye 2 ambayo nakuwa nimeshika huku 2 ambayo inakuwa ina B pamoja na F sharp. Huku nafanya D major ambayo inakuwa ina D, ina I mean ina A, D na F sharp. Yesu, kwa hiyo inakuwa uongezeke Yesu, japokuwa kuna kitu alifanya uongezeke Yesu, ile saba nilokuonyesha ambayo inakuwa ina A flat na E pamoja na F sharp. Alafu kuna kwa nimefanya hizi 7 1 7 1. Hii 1 nimeshika kawaida kabisa, A major kawaida kabisa ambayo inakuwa ina power chord ya A, alafu kuna kwa nimeshika A inversion ambayo inakuwa ina C sharp, E na A. Hiyo ya pili itakuwa Hivi ni vilivyo pale mwanzoni kabisa kwenye wimbo, havirudiwi tena, vimepigwa pale mwanzoni tu. Uongezeke sana. Ya, hii hapa nimefanya ambayo nimeshika F sharp huku. Alafu hapa nimefanya hii, nimeshika na A, nimefanya F sharp na A.